Andika nguvu ya maji. Nguvu ya maji.
Na wakawaambia
Sasa anawaambia wale wangapi?
11.
11.
Amina.
Maneno ya mwisho ya Yesu. Anawaambiaje?
Enendeni ulimwenguni mote, mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Enendeni ulimwenguni mote, mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Aaminiye na kubatizwa
Aaminie na akabatizwa.
ataokoka.
Kodi ya kwanza. Kodi ya kwanza.
Amina.
Atakayeamini asema akabatizwa.
Amina.
Hapa tunaingia kwenye maji.
Ataokoka.
Maneno ya mwisho ya Yesu. Tunaingia kwenye maji. Atakayeamini akabatizwa ataokoka.
Na kubatizwa ataokoka.
Endelea kidogo.
Asiyeamini atahukumiwa.
Asiyeamini atahukumiwa.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Na hizi ishara zitafuatana hao waaminio.
Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
Ehe, watatoa pepo, wataongea kwa lugha mpya. Ehe, ehe, hakitawadhuru kabisa.
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
Ndio watapata afya.
Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni.
Basi ehe, baada ya kusema hayo, maneno ya mwisho ya Yesu
Amina. Makofi mbona ni kidogo sana?
alivyomaliza kuwaagiza,
Akachukuliwa juu mbinguni.
nendeni duniani, ulimwenguni.
Amen.
Ukizungumza duniani tofauti na ulimwengu, tunaongelea ulimwengu.
Amina.
Nendeni ulimwenguni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Amina.
Atakayeamini na akibatizwa.
Na kubatizwa.
Kwa nini kubatizwa? Kwa nini? Kuna lazima gani? Hapo tunaingia kwenye kodi ya maji.
Amina.
Kuna watu wamebatizwa na mko hapa mmebatizwa, ila kwa kutokuelewa umuhimu wake kuna vitu havitokei.
Amina. Amina. Kabisa kabisa kabisa.
Lazima ujue kitendo hichi maana yake ni nini, kina nafasi gani kwenye ulimwengu wa kiroho.
Amina.
Kubatizwa kuna nafasi gani?
Amina.
Sasa ukibatizwa hujui hiyo nafasi, unakuwa wa kawaida.
Yes. Amina.
Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Ukiwa na milioni 600 benki, huna password, njaa itakuua.
Amina. Kabisa.
Sio kwamba huna hela, ila hujui kuzitoa.
Amina.
Sio kwamba hujabatizwa, hujui umuhimu wake.
Amina.
Damu ya Yesu.
Yes.
Okay, nisomee Warumi. Nisomee Warumi. Nisomee hapana. Nisomee kitabu kile cha Mathayo. Mathayo sura ya 13 mstari wa 13. Nataka tumalize hapa. Mathayo sura ile ya 3 mstari wa 13. Kwa nini maji? Umuhimu wake wa maji ni nini?
Yes.
Nguvu ya maji. Hebu twende.
Yes. Maandiko yanasema, Mathayo 3:13, maandiko yanasema, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya.
Mathayo 3:13 mpaka 17, Anasema wakati huo Yesu, huyo Yesu aliyewaambia maneno ya mwisho wale wanafunzi, anasema akaja kutoka wapi?
Amen. Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe,
Yohana akataka kumzuia. Akasemaje? Mimi ninahitaji kubatizwa na wewe, na wewe unakuja kwangu.
nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo
Yesu akamwambiaje? Kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
kuitimiza haki yote. Basi akakubali.
Akakubali.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Alipomaliza kubatizwa, maana maji,
mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia.
wakati anatoka majini, subiri kwanza, hapo kwanza hazijai kumfungukia mbingu, ingawa ni mwana wa Mungu.
Amina.
Sasa nisikilize, nisikilize vizuri.
Yes.
Hapo kwanza, before ya kubatizwa, hakuna chochote kilichowahi kumtokea.
Amina. Amina.
Ni kweli si kweli?
Kweli.
Wanangu, mnasikia? Kabla hajabatizwa hakuna chochote kilichowahi kufanyaje?
Kumtokea.
Alivyobatizwa, alivyotoka majini.
Amen.
Kwa sababu hivi vitu vitatu tumesoma kwenye neno la kwanza, vitu vitatu vinafanyaje? Vinashuhudia. Jambo la kwanza, Roho, maji na damu.
Amina. Roho, maji, damu. Amina.
Sasa ili vishuhudie, kwa sababu hiki ni ka package kanakoweza kumzamisha mtu kwenye ulimwengu usioonekana.
Amina.
Sasa Yesu anataka atembee kwenye ile spirit.
Amen.
Anataka atembee kwenye roho. Anataka operate kwenye roho.
Amina.
Anaelewa sheria hii inanihusu.
Amina.
Ndio maana anamwambia Yohana, usikatae Bwana, maana ndivyo inavyotupasa.
Amina.
Ili sisi tuweze kutembea kwenye hiyo sheria ya kiroho.
Amina.
Endelea kidogo.
Yes. Mbingu zikamfunukia.
Akasema mbingu zikamfungukia.
Akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua.
Akamuona Roho wa Mungu akishuka Kama hua.
kama hua. Akija juu yake.
Akaja juu yake.
Na tazama, sauti kutoka mbinguni.
Na tazama, Sauti ikaanza kwa mara ya kwanza. Yesu ameishi miaka 30 hapa bila kufanya kazi, lakini hakuna chochote kilifanyika.
Amina. Amina. Amen.
Sauti ikatokea wapi?
Mbinguni.
Inasemaje?
Ikisema, huyu ni mwanangu.
Kwa nini anasema huyu ni mwanangu? Katika ulimwengu wa kiroho amepokea chapa.
Amina.
Amepokea muhuri.
Amina.
Na nitakuonyesha kwa nini ni chapa. Nitakuonyesha kibibilia.
Amina.
Chapa inayokutambulisha kwamba sasa wewe umequalify kuingia hapa.
Amina. Yes.
Sijamsikia mtu akipiga makofi. Sijamsikia mtu akipiga makofi hapo.
Amen.
Yaani ile chapa, ile ya ubatizo, na wewe ambaye uko nayo, inakupa nafasi.
Amen. Amina. Ndio.
Au inasema sasa mtu huyu amequalify kuingia hapa.
Amen. Amina. Kabisa kabisa kabisa. Yes.
Ndio maana alivyomaliza kile kitengo, Biblia inasemaje? Mbingu zikafunguka.
Amina.
Hapo kwanza zijamfungukia. Kwa nini hajaqualify?
Amina.
Hajapita huo mtihani.
Amina.
Hajafaulu. Kwa hiyo mbingu hazijafunguka. Mbingu zimefunguka ila wewe uelewi.
Amina.
Umepokea muhuri ila uelewi.
Amen.
Nakujulisha kitu sasa hivi.
Amina. Yes.
Nakujulisha kitu sasa hivi.
Amen.
Utajua kuoperate katika ulimwengu wa kiroho.
Amina.
Na utajua namna ya kupaingia pale. Kuna siri yake.
Asante.
Hata makuhani wa zamani walikuwa wana siri yao.
Amen.
Wataingiaje patakatifu ili wasikie cha mtakatifu?
Amina. Yes.
Endelea kidogo.
Natazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu.
Ndiyo. Huyu ni mwanangu mpendwa wangu Ninapendezwa na yeye.
ninayependezwa naye. Amina.
Mungu, tukuulize swali. Kutoka mwaka wa kwanza anazaliwa mpaka na miaka 30 humtambulishi kwamba ni mwanao.
Amen.
Kwa nini usimtambulishe? Hana chapa.
Amina.
Hana chapa.
Amen.
Alipopigwa chapa, Mungu akamtambulisha.
Amina.
Kwa sababu kwenye ulimwengu wa kiroho inatambulisha.
Amina.
Inaonyesha kwamba huyu ni nani.
Amina.
Ndio maana ubatizo ni wa muhimu. Ingawa watu wengi sana, kwa nini walokole wamekuwa walegelege, wamekuwa wadhaifu dhaifu? Hawatilii maanani ubatizo.
Amina.
Hawatilii maanani habari za Roho Mtakatifu. Hawatilii maanani habari za damu.
Amina.
Wakati hii ndio inayokufanya uingie ulimwengu usioonekana, sio zaidi ya hapo.
Amina. Yes.
Kuna mchawi anaenda ulimwengu wa kiroho bila damu?
Hakuna.
Wale majibu magwiji wenyewe anataka kuwa mtu mkuu. Unakuta ameua watu kibao.
Kabisa.
Watoto wake kala, wajukuu zake kala, washangazi zake kala, mamake mdogo kala.
Amina.
Ili awe gwiji.
Amina.
Anahitaji damu zitakazomuingiza, ambazo bila damu hakuna maneno. Hamna damu.
Amina. Yes.
Amen.
Amina.
Leo utajua namna ya kutumia hivi vitu. Mimi ninaamini ubatizo unao. Roho wa Mungu uko naye.
Amina.
Ila hujui kuactivate ule uwezo.
Kabisa. Kabisa.
Na Roho wa Mungu anatufundisha.
Amen.
Tusionewe tena.
Amina.
Tusililie tena.
Amen.
Usitembee kama mtu mwenye tetekuwanga. Wakati uko na Mungu mwenye nguvu.
Amina.
Umepigwa Mungu, mbona na mihuri yetu huyu? Ila haelewi.
Amina.
Sasa sikiliza.
Amen.
Yesu kwa nini mbingu zimemfungukia?
Amina.
Jambo la kwanza namwambia Yohana, hivi ndivyo inavyotupasa. Kwa hiyo kabla hajaenda kwenye ubatizo, anajua what is going on. Kitu kinaendelea.
Yes.
In the spiritual realm. Kabla sijaenda kwenye ubatizo, najua kwamba nikibatizwa kuna jambo litafuata. Kwa hiyo Yesu anaenda kwenye ubatizo huku anaelewa kwamba nikibatizwa tu napokea mihuri.
Amina. Amina.
Na hiyo mihuri inanisaidia kutambulika ulimwengu wa kiroho.
Amina, amina, amina.
Ungeongeza makofi na vigelegele ingependeza.
Wakikuona hivi wanasema huyu ana chapa.
Amina.
Ndio maana mpinga Kristo na yeye ameandaa chapa yake 666 ambayo atawapiga watu wake ambao watapokea mihuri.
Amina. Amen. Amina.
Ambaye na sisi tunapokea chapa kwa njia ya ubatizo.
Amina. Amina. Yes.
Ambacho watu wengi wamechukulia simple batizo.
Amina.
Wamechukulia simple Roho Mtakatifu.
Amina.
Wamechukulia simple damu ya Yesu.
Amen.
Ukiwakuta wako Baba katika jina la Yesu Kristo hai, Baba Mungu, Baba Mungu, maombi Mungu Baba, Yesu Kristo Mungu Baba, ameshindwa kuelewa.
Amen.
Hauwezi ingia mahali bila haya mambo.
Amina. Hapo.
Na si tu uwe nayo, uyaelewe.
Amina.
Kwamba mimi nina chapa. Kwa chapa ya wokovu.
Amina.
Na usio kuingia ulimwengu wa kiroho. Kwa kuwa mimi nimeamini na Roho wa Mungu yuko ndani yangu. Sasa kuna kitu kimoja kimebaki.
Damu.
Damu naitumiaje damu?
Amina.
Na kwani hiyo damu ina nguvu? Ina uwezo gani?
Amen.
Damu gani hiyo?
Amen.
Nikachinje mbuzi? Nikachinje kondoo kweli? Nikatoe kuku kweli?
Hapana.
Natakiwa kujua nitumie damu gani, maana toka ulimwengu wa kale hakuna mtu aliyeingia mahali pasiri bila damu.
Amen. Amina.
Hakuna.
Amen.
Warumi. Maandiko mengi leo. Wewe utaandika mpaka kita kukaa sawa. Lakini hapa najua kuna watu nawatengeneza hapa.
Kabisa.
Kuna vitu vikatokea kwenye maisha yao. Hakika kabisa. Maana kuna ufahamu utaupata. Baada tu ya hichi, utajua unapoenda mbele za Bwana.
Kabisa. Amen.
Utajua upige password gani ili zikuruhusu kuingia.
Amina.
Kwa sababu usipoelewa hauwezi ruhusiwa kuingia mpaka kuna vitu uende navyo kwenye lango la mbinguni.
Amen. Amina.
Halafu ukifika unavionyesha.
Amen.
Unaonyesha shahada kwamba mimi Bwana nina shahada hizi hapa.
Amen. Amen.
Nataka kuingia hapa.
Amina.
Hivi mtu amenielewa hapa kweli?
Amen. Yes, tumeelewa.
Mimi nakueleza kweli.
Amina.
Kuna shahada uende nazo. Sijawahi kuona mtu akituma application bila kuambatanisha na vitu vinavyomuonyesha kwamba yeye ni nani.
Amina.
Yupo?
Hayupo.
Unatuma application ya kazi kwenye ofisi ya Pamba. Mimi ni mchungaji Mndima.
Amina.
Nimeomba kazi hapo, umeandika mbarua wako. Hauna viambatanisho, kwanza hawajibu hata kwenye box.
Amina.
Kwamba huyu
Maziko sawa.
Akili zake zinayumba.
Amina.
Unaandika na viambatanishi.
Amina.
Mimi ni mtaalamu. Mtaalamu wa hiki. Mtaalamu wa hiki.
Amen.
Mtaalamu wa IT. Mimi mtaalamu wa jambo hili hapa. Mimi mtaalamu wa hichi hapa.
Amen.
Mimi ni mtaalamu wa hichi hapa. Nasema oh, tunahitaji mtaalamu huyu.
Amina.
Njoo.
Yes.
Sifa. Ila wewe unaenda vululu vululu, ubebi sifa.
Amina.
Kuna hizi sifa tatu. Damu, maji, na roho.
Roho.
Sasa nitakuonyesha namna ya kuvitumia ukiwa kwenye lile lango.
Yes.
Ukiwa kwenye lile lango.
Amen. Yeah.
Hapa mtu hajanielewa. Hapa kuna wengine nimewacha Mwanabwito.
Amina.
Kuna wengine nimewacha Kidai. Ila nataka niwakusanye wote twende pamoja.
Amina. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Nisomee maandiko. Nisomee ile Warumi. Nikwambia kitabu gani?
Tujasoma sura.
Warumi ile sura ya 4 nisomee. Sura ya 3 mstari wa 4. Tumalize kazi hapa.
Warumi sura ya 5 mstari wa 9 maandiko yanasema, basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki.
Basi Asema basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki
katika damu yake.
Katika nini?
Damu yake.
Katika nini?
Damu yake.
Katika nini?
Damu yake.
Katika nini?
Damu yake.
Endelea.
Tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye.
Tutaokolewa na ghadhabu Kwa yeye.
kwa yeye.
Tunapata kupitia nini?
Damu.
Kupitia nini?
Damu.
Hebu nisomee ile Warumi sura ya 6 ndio nasemaje?
Warumi sura ya 6 mstari wa kwanza.
4. Inasemaje?
Inasema, basi tulizikwa pamoja naye.
Hebu rudia tena maandiko.
Basi tulizikwa pamoja naye.
Basi Hiyo ni nguvu ya ubatizo. Anasema basi tulizikwa Pamoja na yeye.
pamoja naye. Kwa njia ya ubatizo.
Kwa njia ya ubatizo.
Katika mauti yake.
Katika mauti yake.
Kusudi.
Hebu sema watoto kusudi. Sema kusudi.
Kusudi. Kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Katika upya wa uzima.
Amina.
Aha. Tunaanza kuona maji.
Amina.
Kwamba kumbe nguvu ya ubatizo
Amina.
ni kufa
Na kufufuka.
na kufufuka.
Amina.
Kitendo cha kubatiza tunafanya igizo la kumzika mtu na kumfufua mtu.
Amina. Amina.
Maana anasema tulizikwa pamoja kwa njia ya nini?
Naye.
Ya ubatizo. Ndio maana maji hapa si sawa.
Kabisa, kabisa.
Kwa sababu ubatizo wa kweli Biblia inasema tunazikwa.
Amina.
Kuna mtu anazikwa kweli hapa? Tunazikwa hapa?
Hapana.
Anazikwa mkono uko nje hivi?
Hapana.
Anazikwa mguu uko nje hivi?
Hapana.
Anazikwa mazima.
Amina. Yes, ongeza na makofi na vigelegele.
Na hichi hii ya kufanya hivi.
Amen.
Kuna utundu umefanyika ili watu wasiingie kwenye hizi tatu, kodi tatu.
Amina.
Ambazo zitawafanya waoperate katika ulimwengu wa kiroho.
Amina. Kabisa, kabisa, kabisa. Yes.
Yesu mwenyewe alienda Yordani. Anasema tulikufa, tulizikwa pamoja na yeye na tukafufuliwa pamoja na yeye kupitia nini? Ubatizo.
Ubatizo.
Unaona umuhimu wa maji?
Amina.
Kwamba kumbe nikizikwa unazika utu wa kale wenye laana.
Amina.
Sasa unapoibuka, kuna namna ya kufanya ili kwenye lile lango uingie.
Amina. Amen.
Nitakueleza.
Amina. Asante. Yes. Yeah.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Naona umenielewa mpaka hapo eh? Nataka tuzungumzie damu. Sasa maana masaa yameenda, nataka tuzungumzie damu. Hata hapo kuna baadhi ya pengine naruka hapa. Nataka tuzungumzie damu. Halafu nikueleze sasa kwamba tunaendaje. Kwa sababu ni muhimu sana ujue hayo maji, ujue roho, ujue hiyo damu. Halafu ujue sasa nawezaje kutumia hii bastola. Nafyatua, navuta. Kwa sababu usipojua kuitumia hata ukiipata utajua maji, utajua batizo, utajua damu. Kutumia
hujui. Hapo na hapo.
Shake before use. Usimpe ukamtikisa mtoto.
Amina.
Tikisa kwanza ndio umpe.
Amen. Yes. Ya.
Kuna watu wanawapa watoto kwanza. Akisema, imeandikwa shake before use, kwa hiyo ametumia matumizi tofauti.
Amina.
Mtikisa mtoto.
Amina. Yes.
Usome matumizi ndipo utumie.
Amina.
Uzitumie ndio usome matumizi.
Amina.
Kwa hiyo soma matumizi. Ukifika langoni unajua hapa natumia nini.
Amina.
Natumia minzi 5 ama minzi 7.
Amina.
Sio kama Masai. Mimi nakuja kulingana na uwezo wangu.
Amina.
Sasa nisikilize kwa makini.
Amen.
Tuendelee kidogo mbele.
Yes.
Ay. Nisomee Warumi tena ulioisoma hapo. Rudie hilo neno. Hebu andika nguvu ya damu.
Yes.
Andika nguvu ya damu. Andika nguvu ya damu. Maneno mambo haya ni mengi jamani. Lakini wacha tupite hapa. Andika nguvu ya damu. Andika nguvu ya damu. Halafu nisikilize.
Amen.
Nimetangulia kusema pale mwanzo. Hakuna mtu aweze kuingia kwenye ulimwengu wa kiroho.
Amina.
Bila damu. Juzi kuna kitu nimekazungumza hapa. Kadogo tu nimekaangusha katone fulani. Nikasema hivi.
Yes.
Hii Biblia. Hata tukiifungua tunaifungua kwa damu. Na nitakusha maandiko.
Yes.
Nasema akanyunyiza damu kwenye kile kitabu. Akakifungua. Nasema akasema akanyunyiza damu.
Amina.
Kwenye kile kitabu. Kisha Akakifungua.
akakifungua. Amina.
Kwa nini unyunyize damu? Nipate siri.
Amen.
Kwa nini unyunyize damu? Nipate siri.
Amina.
Ndio maana kuna watu wanasoma Biblia kama gazeti. Kuanzia asubuhi mpaka jioni amesoma, nimesoma kitabu cha Kutoka chote.
Amina.
Umeelewa nini? Ah, nimesoma.
Kabisa.
Hajui unapoingia humu umeingia ulimwengu mwingine.
Amina.
Na hata hapa una akili ya kupaingia.
Amen. Kabisa kabisa zipo.
Ili ukifanya namna hii. Mwenzako akija anasoma tu, watu husema si wewe ukisoma sema ala.
Kwa nini unaona kivingine?
Amina.
Kuna password.
Yes.
Kuna password. Ndio maana hata wakiwekwa watu 500 hapa wasome, wakapima somee kitabu cha Warumi. Baadaye wote njoni muelezee mmeelewa nini.
Amina.
Unaposoma degree ya theology, kuna kitu kinaitwa research. Utaulizwa, kwani wewe ulivyosoma kitabu cha Waamuzi, tuandikie mambo 72 ulioyagundua kwenye kitabu cha Waamuzi.
Amen. Amen.
Na hujatarajia wewe si msoma theology? Wewe sio chuo cha Biblia, uko kwenye degree.
Amina.
Akasema tuandikie mambo 60 ulioyagundua kwenye kitabu cha Warumi. Umegundua nini?
Amina.
Jasho itakutoka
sana.
Umesoma kama gazeti, huna ulichogundua.
Amina.
Kwenye research umezungusha.
Amina. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Nimesema nguvu ya damu.